Tukitoka Singapore Asia, tuelekee Caribbean huko Jamaica ambapo bingwa wa Olimpiki wa mbio za mita 800 Emmanuel Wanyonyi aliibuka mshindi katika mbio za mita 1500 kwenye makala ya kwanza kabisa ya mbio za Kingston Grand Slam yaliyoandaliwa katika uwanja wa kitaifa wa Independence Park nchini Jamaica. Jioni. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 20 ambaye alikuwa akishiriki katika shindano lake la kwanza la kimataifa la mbio za mita 1500 alimpiku Yared Nuguse katika awamu ya mwisho mbio hizo na kujipatia ushindi wa dakika 3 na sekunde 35.18. Bingwa Olimpiki wa mbio za mita 1500 Cole Hocker wa Marekani alimaliza katika nafasi ya tatu kwa muda wa dakika 3 na sekunde 35.52. Mbio hizo za Kingston Grand Slam ni mkondo wa kwanza katika msururu wa mbio kuu za riadha ambao ulianzishwa na mshindi mara nne wa medali ya dhahabu ya Olimpiki Michael Johnson. Mbio hizo zilianza rasmi msururu wa mashindano ya riadha yenye mikondo minne ambayo yamepangwa kuandaliwa jijini Miami, Florida, Philadelphia, Pennsylvania na Los Angeles, California.
It is Wanyonyi. He's getting to the front. Wanyonyi, the Olympic 800 meter champion, takes it to the 1500 guys. Nuguse, then Hocker. Very close after that between the two Scots. Well, they played into his hands. I said at the beginning, I think he can run this type of 1500 meter race. He might not run 3:28 yet, or maybe even 3:30, 3:31. But you put hard, and he went a little bit early perhaps, but he had to do that really when you saw everybody that was sitting on his shoulder. What's going to happen in the 800 meters now? That's exactly what Grand Slam is meant to be about. Great racing from brilliant athletes, an Olympic champion in one event.